Nilikaribishwa hapa kuja kuzindua kongamano lililoandaliwa na Clouds Television na Radio, pia na Private Sector Foundation na vijana wa Civil Society Foundation, pia Trademark East Africa. Kongamano hili ni kuwafikia vijana wengi iwezekanavyo ili waweze kupata uelewa wa maana ya ushirikiano wa Afrika Mashariki na fursa zilizopo ndani ya soko la Afrika Mashariki. Tumekuwa tukihamasisha wana East Africa na hata sisi wa Tanzania kwanza kuelewa jumuiya yetu ni nini, pili kujua fursa zilizopo. Lakini huko nyuma tulikuwa hasa tunalenga wafanyabiashara wakubwa na wenye uzoefu, na tulikuwa tunapita mashuleni kama sehemu ya mafunzo. Lakini safari hii tumeona tuwalenge vijana ambao ni wafanyabiashara na wajasiriamali watarajiwa ambao hawajapata nafasi na kuelewa sawasawa nini wanaweza kupata ndani ya soko la pamoja la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwanza kwa kufanya biashara, lakini pili kwa kufuatilia mitaji ambayo inaletwa hapa nchini kiuwekezaji kutoka nchi nyingine za Afrika Mashariki ili waweze kupata ajira. Lakini pia kuwahamasisha sio tu kuelewa mtengamano huu na ushirikiano uliopo, lakini pia nafasi ya soko la Afrika Mashariki katika mfumo mzima wa biashara duniani. Na hilo pia linaweza kuwasaidia hata kutoa bidhaa zao kwenda katika nchi nyingine. Kwa mfano, Afrika Mashariki ina uhusiano mahususi na nchi za Ulaya kwa kuuza bidhaa mbalimbali. Pia tuna uhusiano na nchi ya Marekani kupitia utaratibu wa AGOA wa kuuza huko nje. Na hili ni jambo ambalo vijana wengi wanataka kufahamu, lakini walikuwa hawajapata fursa. Madhumuni ya kongamano hili leo ni hilo: kuwahamasisha, kuwaelimisha na kuwapa ujasiri wa kufanya biashara na kuchukua fursa hizo ziwe zao kitaifa na kiafrika Mashariki. Vijana hawa wamekuwa wabunifu sana. Clouds ambayo inasikika mahali pote pale katika nchi mijini na vijijini, lakini pia Civil Society Foundation wanashirikisha vijana wengi, na Trademark East Africa nao wamekuwa wakijaribu kuwafikia watu mbalimbali. Hapa ni mwanzo tu. Wakitoka hapa wanaelekea Mwanza na Arusha, na kule watafanya kongamano linalofanana kama hili. Huwezi kupita kila kijiji, lakini taarifa ikienda kwa kupitia Clouds Radio huko vijijini na kutangaza mapema kwamba kutakuwa na kongamano au semina kama iliyofanyika leo. Kwa mfano leo watu wameitikia sana. Sidhani kama wote wanatoka tu hapa Dar es Salaam, wengine wanatoka nje ya Dar es Salaam. Ukumbi huu wa Mwalimu Julius Nyerere ulijaa na kufurika. Nina hakika huko Mwanza na Arusha, baada ya matangazo kama haya, kutakuwa na wengi kutoka maeneo ya mashambani na yaliyo karibu na mji wa Arusha na Mwanza ambao wangekwenda kusikia. Lakini pia zoezi hili sio tu la mara moja, lazima liwe endelevu. Na baadaye vijana wetu hawa wabunifu sana wanaweza kutafuta njia ya kuweza kufika maeneo yaliyo karibu na wafanyabiashara, hasa wakulima, ili waweze kujua fursa zilizopo katika soko la Afrika Mashariki, wakulima na wafugaji ambao wako vijijini. Wito wangu ni kwamba wachukue nafasi hii, na sio tu kwa ajili ya soko, lakini pia kuna vitu fulani ambavyo lazima viwawezeshe. Kwa mfano, kuwa na ujuzi wa namna fulani. Hata kama wana degree moja, wachukue masomo ambayo yatawapa utaalamu mbalimbali ili waweze kujiajiri. Lakini pia vijana wetu lazima sasa hivi wawe na ujuzi wa hali ya juu sana katika masuala ya internet na computers. Biashara nyingi na kuelewa nini kinaendelea mara nyingi kiko katika mitandao. Lakini pia ninawaasa wa vijana wawe na kujiamini, wawe na moyo wa kuthubutu. Hata wakianza na biashara ndogo ndogo, hasa zile zilizoko mipakani, hatimaye watafikia mbali. Na sisi kama serikali tunazitengeneza fursa hizi.
Kwa kushirikiana na majirani zetu na kupitia mtangamano wetu, maana sasa hivi ulimwenguni soko la kitaifa halitoshi, lazima kuwa na soko la kimataifa. Na sisi tunaanza na Afrika Mashariki, na vijana wetu ndio raia wa kesho na viongozi wa kesho. Waanze kushiriki, sio huko nyuma walikuwa wanasahauliwa au wanakuwa pembezoni. Ni shabaha ya serikali hii kuwaweka mstari wa mbele na katikati, hasa vijana na akina mama na wasichana ambao wameshamaliza shule na wanataka kushughulikia biashara, uwekezaji. Nadhani hii ni nafasi ya pekee ambayo isiwapotee. Katika kongamano la leo hili tumeshirikisha taasisi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na taasisi za pesa za mabenki mbalimbali. Vijana waelezwe jinsi wanavyoweza kupata mitaji kutokana na benki mbalimbali na mashirika mbalimbali ya fedha. Ni sehemu ya ueleweshaji ambao tunaufanya sasa hivi.
Naitwa John Ulanga, mkurugenzi mkazi wa Trademark East Africa, ambaye kwa siku ya leo tumefadhili kuanzishwa kwa kampeni ya kukuza uelewa kwa vijana na wakina mama wa Tanzania kuhusu fursa zilizopo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na hii kampeni inaandaliwa na Foundation for Civil Society wakishirikiana na Clouds Media Group, wakishirikiana na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Na lengo ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanafahamu fursa zilizopo kwenye soko la Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa sababu ukifahamu kuwepo kwa fursa una uwezo wa kuchangamkia fursa. Na nimewaambia leo katika mazungumzo yangu kwamba sifa ya fursa ni moja, fursa haipotei, fursa inachukuliwa na mtu mwingine. Kwa hiyo kama vijana wa Tanzania au wakina mama wa Tanzania hawatachukua hiyo fursa, basi vijana wa Kenya, wakina mama wa Uganda, na vijana wa Rwanda, wakina mama wa Burundi watachukua hizo fursa. Kwa hiyo huu ni mwanzo wa kampeni ya siku 10 ambayo itasaidia kukuza uelewa kupitia wanaita Youth Caravan, ambayo watu watakwenda border to border, lakini pia kupitia vyombo vya habari. Kwa sisi tuliokuja siku ya leo, na hata Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nchi za Nje amesema katika ukumbi huu wa mkutano wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere hajawahi kuona umejaa kiasi hicho. Mwitikio ni mkubwa. Nafikiri ukumbi ambao unachukua zaidi ya watu 1000 umejaa, na mpaka watu wengine wamesimama. Na tunaamini hata katika hiyo caravan ambayo itatembea kwenda mpaka Dodoma, itapita Singida, Shinyanga mpaka kufika Mwanza, and then itaenda mpaka Arusha, ni vijana wengi sana wa Kitanzania. Nafikiri wanataka kufikia vijana wasiopungua 10,000. Na leo mwanzo umeonekana mwanzo mzuri sana.